Kitu imekuwa sawa, nashukuru Mungu.
Na so far so good, umetoa kama ngoma ngapi, Chris?
Kuna nyimbo mingi pale YouTube. Kuna Madam Songa unapata nyimbo mingi hapo. Video, kuna audios.
Chris, unaimba Kiswahili ama
Kiswahili tunachanganya kidogo sometimes.
Wewe si ule uliimba Mlina wangu?
Ah,
So watu wangu wa nguvu, kama unaweza ingia pale YouTube, check pale Chris Songa. Ngoma iko hapo, hapo na ngoma mingi sana hapo hivyo, ngoma ziko hapo na tunasemanga ni kusapotiana. Sisi ni kusupport wasanii. That's why online media tuko hapa kusupport wasanii na tuko hapa kushikilia wasanii. Na wewe kama unatucheki pale nje, ingia pale YouTube cheki. Ingia pale YouTube cheki ngoma zao uwasupport. Sasa mambo vipi?
Sasa
Hali. Hii mwaka inakupeleka aje?
si mbaya.
Muziki tutarajie nini?
Fiti kabisa. Mambo inakuja mwaka, hata niko na program next week, next month, yeah, this month program ambayo inaleta street pamoja inaitwa Feeding Program Street. So hiyo ndio napanga after hapa, najua kwamba nitawaita wote mkuje tufanye vitu kwa pamoja. Yeah.
So tutarajie nini?
Tarajia kwamba tutakuwa na another conk event hiyo siku, tutakuwa na music, tutakuwa na food, tutakuwa na kila kitu. So mkuje hiyo siku, dancers, wasanii, kujeni hiyo siku tujienjoy pamoja.
Favor Otieno, tukiongelea tulikuwa nawe Kakamega ukafanya mambo, ukaacha watu Kakamega wakiongea sana. Hii spirit ya muziki iko kwenyu ama ni kujiekelea tu?
Spirit iko na unajua spirit inaanzionga na mbegu moja. So mimi ndio nimechipuka na naamini kwamba nitaiplant kwa familia pia. Lakini kwetu hakuna mtu anaimba, ni mimi wa kwanza. So naamini kwamba from his spirit nita implement kwa watu wengine pia. Yeah.
Favor, umeokoka?
Kabisa.
Kuna huyu demu anajiita Seli Kadoto.
Yeah.
Wewe na yeye mna mpango gani?
Aseli ni presenter tu. Amekuwa akinishika mkono sana kwa music. Siwezi sema kwamba kuna mimi nimeoa, niko na mke na mtoto mmoja. So Seli ni presenter tu ambaye ananifunza na anasaidia kuendelea katika ministry. Yeah.
Lakini ukisikia venye Seli anaongea sana kulingana na mimi, ukiangalia venye Seli anakuongelea sana inamaanisha kuna kakitu between wewe na yeye, kuna beef ama kuna nini ama ni story tu ya wasanii?
Hakuna beef yote kati ya mimi na yeye, hakuna beef. Seli ako pale kusupport anyone. Hata wewe unaweza kusupport, anaweza support kila mtu. So ana support anyone.
Hebu niambie msanii mwenye ashai support.
Amesupport waimbaji wengi hapa Eldoret, amesupport kuna msichana anaitwa Mercy Malema. Amesupport waimbaji wengi sana Nairobi na huko LD pia.
Na mbona mimi sijasikia akisupport Chris?
Chris bado haja, siku yake itafika tu. Time ndio haijafika. Unajua kila kitu ni time. Yeah, time haijafika.
Okay, Favor. Kuna pia tumeona juzi Eldoret imefanya ikakuwa city.
Yeah.
Alafu pia tukakuona TikTok unaongea ukisema unatetea governor, sijui walikuona kando ama.
Okay. Issue ilikuwa na issue ambayo ili raise juzi wa Kimon City na ilisemekana kwamba group artists ambao walipewa nafasi ya kuperform kwa hiyo event hawako wazaliwa Eldoret, walikuwa wasanii wa Nandi County na Kericho. So hiyo tetesi wakati ilifikia governor ikaleta issues. So size right about now kuna registration massive ya wasanii. Governor anataka kujua wasanii wa Eldoret ni kina nani. So hiyo ndio kitu inaendelea so far. Yeah.
Sawa.
So mmejipangaje kama governor, kama kuna registration hii ya kuregister kwa county?
Tunaendelea kuhimiza waimbaji wajiingishe katika hiyo process, wajirejeshe, wajisajili ili kwamba watambuliwe kama waimbaji wa Eldoret. Yeah.
But kuna hii story yenye watu wanasema ati mzee anatengeneza group, anasema ati register, and then ukishajiregister mnatoa do, mzee anaingia kichaka.
Kwanza naweza sema before ingie kwa group, confirm group ni kina nani ambao wanafanya hiyo kitu. Najua tuna mabloga pia. Kuna mabloga ambao wamekuja pia, so lazima uangalie au mabloga ni kina nani na intention yao ni gani wakati mnarejesha. So lazima mconfirm, makisha kwamba hawa watu ambao wanakuja pale ni watu ambao ni wazuri na ni watu ambao wana nia nzuri na nyinyi. Bure mtafanyiwa ukora na mambo haitasonga vizuri.
Alafu wasanii wenye watajisajili kwa hiyo group wata benefit aje?
Wasanii wata benefit hivi, jina yao itaingia kwa, unajua kwa every county kuna pesa za waimbaji. Na sasa hizo pesa kuna watu ambao wanazikula ambao si wasanii wetu wa Eldoret. So hizo majina ambazo wasanii ambao wamerejesha zinaenda kwa Cultural, Ministry of Cultural ambayo anasimamia kwa Uasin Gishu City, hapa Eldoret City, na wataenda kusajiliwa, wanaenda kutambuliwa kama among the artists ambao wako mji huu. Yeah.
So Favor, tukiongelea story ya muziki, tukiongelea mambo ya kulipwa, MCSK, ushailipwa na MCSK?
Yeah, nishalipwa.
Kama dongapi?
At the highest nilipata ni 10,000.
Ay, wallahi, si kama wewe unaweza pata 10,000 na Khaligraph anapata 2,000, inamaanisha wewe umekuwa msanii mkubwa sana.
Inategemea.
Alafu kuna huyu msanii anaitwa Chris. Chris ni umemsign ama kunaenda vipi? Juu kila event na yenye napatana na wewe kila saa mko na yeye. Ako under wewe ama ni rafiki? Hebu tuambie.
Chris ni msanii ambaye among wasanii ambao wanafanya vizuri mji huu na ni wasanii ambao tumefanya kazi kwa pamoja. So hata kuna wimbo ambao tumefanya kwa pamoja inaitwa Wereja Kayuda na tulimshirikisha pia ako ndani ya hiyo song. So ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa pamoja. Yeah.
Hiyo ni Kijaluo.
Ni Kijaluo.
Kwa hivyo wewe ni Mjaka.
Ah, kabisa.
Ah, Jaluo na maringo. Tulikuwa
Ingia kwa Elias.
Favor, tuachie tu hapa.
Ingia kwa Elias.
Sisi tutaongea sana. Favor, nani, hebu niambie. Uko na ngoma wapi na wapi?